Cha lami pamoja na daraja la Mto Pangani lenye urefu wa mita 525, twazungumzia kuufungua uchumi wa mkoa wa Tanga. Tunapozungumza kuifungua barabara ya kutoka Handeni mpaka Kiberashi Kilindi, Kiteto mpaka Mtoro kule Singida, twazungumzia kufungua uchumi wa mkoa wa Tanga. Huyu ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukaiambia serikali yetu tuna miradi mingi ya kimkakati katika mkoa wetu wa Tanga. Moja katika miradi ya kimkakati ni uwepo bandari ya Tanga kuongezewa kina chake. Meli karibu zote zilikuwa zikija kutoka nje zinapita zinakwenda zake moja kwa moja Dar es Salaam. Ni kwa sababu kina cha bahari ya Tanga, bandari ya Tanga ni kina kidogo. Kwa hiyo hakikuruhusu kina kile kuweza kufunga meli kubwa ili kuweza kushusha mizigo katika bandari yetu ya Tanga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ikaweka pale bilioni 429. Leo kina cha bandari kile kimeongezwa, meli kubwa zimeanza kutia nanga kwenye bandari ya Tanga, mizigo imeanza kushuka katika nchi yetu. Wanao uwezo wa kuja kuchukulia bidhaa zao na kushusha bidhaa zao katika bandari yetu ya Tanga. Wanaendesha malori yale watahitaji mahala pa kulala, lazima loji zetu zitapata biashara. Madereva na makondakta wanaokuja kwa ajili ya kazi hiyo lazima watahitaji kula. Mama zetu hawa wanajishughulisha mantilie, lazima nao watapata biashara. Hiki ndiyo Chama cha Mapinduzi. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibado Mheshimiwa Rais akasema watu wa Tanga, gati moja ambayo nimeongeza kina haitoshi. Ameamua sasa kwenye bajeti mpya ya serikali ya mwaka huu 2023 2024, Mheshimiwa Rais ameamua kutuboreshia gati nyingine ya pili, anakuja kutuchimbia pale mabilioni ya pesa analeta katika mkoa wa Tanga. Huyu ndo Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu sisi wana CCM tunayo mengi sana ya kimaendeleo yaliyofanywa na serikali ya chama chetu ya kueleza wananchi katika masuala mazima ya huduma za jamii, elimu, afya na maji, lakini miundombinu, nishati ya umeme na masuala mengine ya kimaendeleo. Wakija lazima waanze kutukana viongozi wa chama chetu. Ndio maana katika mikutano yao wakija lazima waanze kutukana viongozi wa serikali yetu. Lakini Chama cha Mapinduzi hatuthubutu, maana hatukulelewa hivyo.